Bismillah, alhamdulillah. Hadithi ya 8 katika mtiririko wa hadithi mashuhuri baina yetu zinazonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hazijathibiti ni hadithi inayosema: idha matat al-ummu nazala malakun minas samai yaqul ya ibna adama matat allati kunna nukrimuka liajliha fa'mal linafsika nukrimka. Idha matat al-ummu, akifa mama, pindi anapokufa mama, nazala malakun minas samai, huteremka malaika kutoka mbinguni, anateremka malaika kutoka mbinguni, yaqulu, akisema, yabna adama, ewe mwanadamu, matati allati, amekufa yule ambaye, kunna nukrimuka liajliha, tulikuwa tukikukirimu kwa sababu yake, yani kwa sababu mama yuko hai ulikuwa wewe unapata ikramu kutoka kwetu kwa sababu mama yako yuko hai, lakini sasa hivi amefariki, sasa hatutakukirimu kwa sababu yake. Fa'mal li nafsika, fanya kwa ajili ya nafsi yako sasa hivi, nukrimka, tutakukirimu. Laisa bihadithin, maneno haya siyo hadithi, bali yaliyothibiti katika faida anazozipata mtoto kwa wazazi wake wawili ni hadithi inayosema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anf qila man ya rasul Allah qal man adraka abawayhi inda alkibari ahadahuma au kilayhima falam yadkhul aljannata. Limepata hasara pua la mtu, limepata mchanga pua la mtu, ameangukia pua mtu, kisha ameangukia pua, kisha ameangukia pua. Qila, pakasemwa, man ya rasulallahi, ni nani mtu huyo ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, man adraka abawaihi inda alkibara, ni yule mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wakati wa utu uzima, au ahadahuma, au mmojawapo, ahadahuma mmojawapo, au kilaihima, au wote wawili, falam yadkhul aljannata, alafu hakuingia peponi. Yani mtu amewakuta wazazi wake ni wazee, amekuwa ukafikia umri wa utu uzima wa uzee kwa wazazi wake wawili, kisha yeye akaingia motoni, hakuingia peponi. Mtu huyu amepata hasara. Maana yake hakuwafanyia wema wazee wake katika ile hali ya uzee, na wala hakufanya mambo ambayo yamepangiwa na sheria kuyafanya. Mtu huyu wazee wake akishafikia umri ule wa uzee au mmojawapo, kisha hakuingia peponi, mtu huyu ndo amepata hasara. Hadithi hii sahihu Muslim, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Maana yake kitakachomuokoa mtu, kitakachomuingiza mtu peponi kutoka kwa wazazi wake ni kuwafanyia wema wale wazazi wake, hasa wakifikia umri wa uzee. Hiyo ndio sababu ya kuingia peponi.